Tunaweza kuanza. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbal alamin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nyote kwa pamoja karibuni sana, na mimi niwasalimie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, nakuwa na furaha sana pindi ninapoona wanafunzi tunazidi kuhudhuria klasi ya live. Inanijenga ni kwamba nina dhima kiasi gani mimi la kuendelea kufundisha kile ambacho kimewaweka nyie macho mpaka sasa hivi, hatujalala, hamjashika kingine, hamjaathirika. Si kuna sinema iko Azam, lakini alhamdulillah Allah ametujalia nafasi hiyo, bado tutaendelea kukielezea kitabu chake. Allah anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa wanashaka, Allah anawaambia hao wenye shaka, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, wakiwa wanashaka kwa kile ambacho tumemteremshia mja wetu, fa'tu bi surati min mithli. Allah anajiamini kwenye hilo, anasema afwan, sauti ni ndogo. Ikiwa sauti ni ndogo kwa wote, basi nategemea nione rai zenu hapo, japo kwa emoji. Subhanallah. Sauti yangu iko vizuri? Ya, natumia mic hapa, connect na Bluetooth kabisa. Okay. Allah yasema wa in kuntum fi raibi mimma, ikiwa wanashaka kwa kile ambacho tumemteremshia mja wetu, yani Qur'an, wanashaka na hii Qur'an. Allah anasema fa'tu bi suratin min mithli, basi hebu waambie walete hata sio mfano wake. Allah ni fundi sana, anasema fa'tu bi suratin min mithlihi, basi walete hata kutokana na mfano wake, sio walete mfano Balagha ukiambiwa, nikisema fulani ana mkono wa simba, fulani ana mkono wa simba na fulani ana mkono kama simba, ni vitu viwili tofauti. So Allah ametumia balagha hapo, walete mfano kutokana na mfano wake, sio hata mfano na mfano wake tu, walete kutokana, sio hata mfano wake. It means ni kitu mbali kabisa. Kwa sababu gani Allah anasema hili? Hata mfano wake hawawezi. Allah alivyoilinda Qur'an. Vipindi vyote vya nyuma Allah alikuwa akiileta Qur'an, lakini kulikuwa hakuna wa kuvilinda hivyo vitabu vyake. Analeta Qur'an, subhanallah, alikuwa akileta vitabu, sio Qur'an, afwan, astaghfirullah. Alikuwa akileta vitabu Taurati, Injil, Zabur, and then Banu Israili wanaletewa, wanakibadilisha maana kuna toleo la Agano Jipya. Analeta kingine Allah, wanao wanabadilisha. Lakini Allah kwenye hii Qur'an akasema fatu bisura, just hebu wa try tu hata kufanya kile ambacho wanataka kukifanya kwenye hii Qur'an. It means sio rahisi hivyo. That's why Allah katika Qur'an akatengeneza kitu kinaitwa sura, sura fulani, Suratul Baqara, Suratul Imran, Suratul Nisa. Dhumuni la kila sura ni kizazi, ni kila kizazi kinachokuja ufundishaji wake utakuwa halisi kama ulivyokuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio dhumuni la hizi sura. Insha Allah, Allah akipenda kesho tutakuja kuelezea vizuri sura, jina tu sura pia limetokana na nini. Alhamdulillah. So sisi ni walinzi miongoni mwa walinzi wa hii Qur'an. That's why tupo hapa kujifunza tajwid. Tajwid. Tajwid ni kuipa kila herufi haki yake katika Qur'an. Kipengele cha makharij. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, jana tulisoma sifa ya herufi nzito. Ile herufi inapotokea pale pale inapotokea kunakuwa na sifa yake. Kwa hiyo tutakuwa tunaidokeza dokeza kidogo. Kama utakuwa ulikuwa unaandika, huenda pia tumeelezea sifa ya ghain. Ghain ina sifa ya Hiyo sifa inaitwa rakhawa, inajivuta fulani. Magh, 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 maghdubi, magh. Sifa hizi huwa zipo kwenye herufi. Rakhawa inajivuta, kinyume chake haijivuti. Kinyume chake haijivuti, ambayo haijivuti ni mfano dal, alif. Okay. Kwa tutakuwa tukigusia gusia hizo sifa kidogo kidogo, lakini tutakuja kukutana na lesoni yenyewe insha Allah, Allah akipenda, miezi ya mbeleni. Al-lisan. Al-lisan ndo topic tunayoianza leo. Allah nijalie niwe fasaha kwenye hii. Al-lisan. Lisan maana yake ni ulimi. Ulimi. Aljauf, tumesoma aljauf ni nini? Ni kinywa. Hii kozi ipo, kozi ya Arabic. Na hii kozi inakuwaga very serious. Very serious. Yaani kumbadilisha mtu lugha sio kama tunavyosoma hapa. Kwenye Arabic inakuwa very serious. Ipo. So inshallah tukifikia huko tajuzana. Aljauf kinywa, allisan ulimi. Na tumesoma nini kingine? Alhalqa koromeo. So leo tuwe hapa pamoja tuisome sasa herufi ambazo zinatoka katika kinywa. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afwan. Okay. Anasema ulimi, lisan ni Kiarabu, English inaitwa tongue. Ulimi una sehemu 10. Ulimi una sehemu 10 ambapo subhanallah, si hapa nielezaje kwa ufasaha? Yaani kuna sehemu na kuna maeneo. Tulitafsiri hivyo kwenye koromeo pia. Si hivyo? Ulimi umeguswa guswa sana sehemu zake. Ulimi ni kiungo kimoja, lakini una sehemu 10 huo ulimi. Ambapo ndani yake area tena ina maana gani? Subhanallah, Kiswahili hichi. Okay, tutumie una maeneo 10. Ulimi una maeneo 10 ambapo ndani yake zinapatikana sehemu 4 ambapo zinatoka herufi 18. Okay. Hapo nadhani nitakuwa nimeeleweka Kiswahili fasaha. Unaweza kunisaidia, area ni sehemu sahihi. Nadhani nitakuwa nimetafsiri kwa ufasaha hapo. Tulisema tutatumia maeneo. Okay. Ulimi una maeneo 10 ambapo ndani yake zipo sehemu 4. Hizo sehemu 4 zinatoa herufi 18. Tutakwenda kuona hapo mbele kitaratibu insha Allah. Hayo maeneo 10 tutayagusa na hizo sehemu 4 ni hizi hapa, 4 areas anazozimaanisha. Hizi ndo za muhimu hizi. Hizi sehemu 4. Ndani ya hizi sehemu 4 zimegongwa gongwa kukapatikana maeneo 10. Okay. Inshallah tutayagusa yote haya. Anasema eneo la sehemu ya kwanza, the deepest part of the back of the tongue, ni sehemu ya ndani kabisa katika kinywa, katika ulimi. Sehemu ya ndani kabisa katika ulimi ni sehemu ya kwanza. Hapo kuna herufi zinatoka. Ya pili, the middle part of the tongue, sehemu ya katikati katika ulimi. Sehemu ya kwanza nyuma kabisa, Sehemu ya pili katikati, sehemu ya tatu the tip of the tongue, ncha ya ulimi, na ya mwisho the edge of the tongue ni wigo wa ulimi. Hizi ni sehemu. Sisi tunapendelea tutumie tafsiri hii, tunasema salamu alaikum, nashauri eneo la ulimi liwe sehemu 10 zenye vijisehemu vinne. Yeah, okay, tutumie okay. Maeneo 10 au majimbo. Majimbo, unajua jimbo liko ndani ya wilaya, si kuna mkoa. Okay. Maeneo 10 yenye sehemu nne kuu nne. Hizi sehemu kuu nne ndo zimetotoa hizo maeneo hayo 10. Insha Allah tutakwenda kuyagusa, lakini anatufahamisha hapa hapa kwenye kitabu, anasema note, fahamu the study of the makhraj of the usomaji wa makhraj katika ulimi unakuhitajia sana sana ujifunze kuhusu pia na meno. Okay? Jifunze darasa la meno ukitaka kuusoma ulimi, kwa sababu ulimi unakwenda pia unagusa na nini? Na meno. Tha, dhal, dha, dad, sin, za. Herufi nyingi zinakwenda zinagusa na meno. Sasa nasema ni muhimu darasa hili ukalisoma na darasa pia la meno. Kwa ufupisho zaidi, ametuwekea hapa kwenye picha ya kinywa. Na tunaanza, tupo kwenye utangulizi sana. Kama naenda mbio niambie nisikuache. Hatujaanza hata herufi moja, tuko kwenye utangulizi. Kabla hatujafika huku kote, tufanye marudio kidogo hapa tulichokisoma hapa katika okay, nirudie kidogo, shukran. Haya, nasema ulimi, oh, yeah. Ulimi una maeneo 10. Okay, hayo maeneo 10 yapo ndani ya sehemu nne kuu nne. Sehemu hizo kuu nne hizo ndo main. Kama tukasema kuna Dar es Salaam ni mkoa, alafu kuna wilaya, wilaya ya Ilala, wilaya ya Kinondoni, hizo ni let's say hizo ndo sehemu. Alafu tena kuna majimbo Pwani, kuna pwani si ya kaskazini, kuna pwani ya Bagamoyo. Okay, hiyo yote ni hizo sasa ndo tunatumia kama maeneo. Inshallah tutaelewa hapo mbele vizuri. Ulimi una sehemu 10 ambapo zinatoka herufi. Oh, sorry, una maeneo 10 lakini una sehemu kuu nne. Hicho ni Kiswahili ambacho amekiweka hapa. Inshallah nitajaribu kutafuta mfano mzuri ambao utaeleweka na wote ili tuende pamoja katika hii sehemu inshallah. Maeneo 10, sehemu ni 4. Hapo tu mwanzo kama umeshika hivyo. Okay, hiyo itanisaidia mimi. Maeneo 10 kama vile tulivyosoma koromeo. Koromeo lenyewe tukaona kuna sehemu kuu tatu: chini, juu, chini, katikati na mwanzoni. Hizo ni sehemu ambazo zipo kwenye ulimi. So Kiswahili fasaha, maana hata kweli articulation point maana yake ni maeneo ya matamshi. Okay? Maeneo ya matamshi. Tarudia tena kwa Kiswahili. Ulimi una maeneo 10 ya matamshi, yani makharij, yaliyogawanyika katika sehemu nne za ulimi. Okay? Kwa ajili ya herufi 18. Haya, inshallah tafafanua vizuri hapo mbele. Hizo sehemu nne kuu ni the deepest part of the tongue, ni sehemu ya mwisho katika ulimi; the middle part of the tongue, sehemu ya katikati ya ulimi; the tip of the tongue, ncha ya ulimi na wigo wa ulimi. Huu ni ulimi tumeugusa hapo. Okay? Ulimi tumeugusa.
Nakuwa nimeeleweka? Lakini anasema ukiwa unataka kujifunza hili somo la ulimi ni vizuri usome na meno, the study of the meno, usome ufahamu meno. Okay. Kwenye maswali inshallah tutafafanuliana vizuri kama kuna mtu hajaelewa mahali. Ameweka hapa the classification of the teeth. Haya ni meno ambapo herufi ukiwa unaitaja lazima iende ikaguse haya meno. Baadhi ya herufi, sorry, inakwenda kugusa haya meno. Haya, ya kwanza hili neno hapa juu, sitaki nilikosea matamshi yake kwa English, bali nitakutafsiria kwa Kiswahili. Haya ni meno ya mbele, meno ya mbele yenye ncha nyembamba. Haya meno mawili hapa mbele haya. Haya meno mawili hapa mbele yanatumika kwenye hili jina hapa. Sehemu ya kwanza ya meno ni meno mawili ya mbele. Sehemu ya pili ya meno ni meno ya pembeni kidogo baada ya haya mawili, kisha yanafata mawili yako pembeni. Haya husaidia kukata chakula. Haya meno ya pembeni baada ya haya mawili, jina linalofuata pembeni yake nayo ni kama yana wembamba, lakini hayatumiki kutafunia, liko tu pembeni ya hayo mawili. Kisha kuna la tatu. Hili la tatu huitwa kama tuseme ni meno ya mbwa. Okay. Baada ya hilo jino linalofuata pembeni yake ni meno ambayo yanakuwa na ncha kali sana. Unaweza ukaangalia kwenye meno yako. Baada ya haya mawili hapo mbele, linalofuata achana nalo, hilo ni linasaidia kukata chakula, lakini la pembeni yake lenyewe lina ncha kabisa, huitwa meno ya mbwa. Alafu baada ya hapo kuna hili lingine linafata. Hayo yanaitwa kwa Kiswahili magego. Haya yote yana Viswahili vyake, lakini mimi sio dokta, so kipaji hicho takuelezea kutokana na makharij. Herufi fulani tuliisoma, hii inagusa meno haya mawili ya mbele na hii inagusa ncha ya jino hili, tutasoma hivyo. Hili jino ni kubwa zaidi hili baada ya hili jino lenye ncha kama ya jino la mbwa linaitwa hivyo, linalofuata lenyewe ni kubwa, it means yanakaribia magego. Nitumie mchoro na mimi hapa. Hili jino hapa, okay. Haya meno hutumika kusaga chakula, ni kabla ya magego. Alafu kuna hili la mbele yake huku liko nyuma zaidi, yenyewe hufanya kazi ya kusaga chakula, haya meno yanayofuatia huku. Okay. So kuna meno ya kwanza ni meno mawili ya mbele, kisha kuna ambalo linafuatia, kazi yake tu ni kama linatumika kukatakata chakula, huenda umeng'atia kitu hapo, nyama. Okay. Kisha linalofuatia ni hayo meno, jino lenye ncha, kisha linalofuatia ni magego ya mwanzo mwanzo, kisha linalofuatia ni magego ya mwisho. Anaifahamu majina yake kwa English, kwa kilugha zaidi anaweza akatufafanulia hapo inshallah baadaye. Tonge. Pole ikiwa namwacha mtu, tusisite baadaye kufafanuliana. Tuko mwanzoni sana, hata hatujaanza herufi. Allah tujalie tuanze. Muhimu ni tuanze leo. Haya ni meno tu tunayasoma kwenye kinywa cha mwanadamu. Haya mawili ya mbele linalofuatia, haya mawili ya mbele jina lake ndo hili hapa. Linalofuatia ni hili jino la kukata chakula, okay? Nani mua unajikuta unavunjia hapo. So linatumika kukata, okay? Linalofuatia pia ni jino lenye ncha ya kama jino mbwa, si jino mbwa, jino la mbwa. Linalofuatia ni magego ya mwanzo, haya mengine ni magego ya mwisho. Hayo ni aina tano tofauti za meno. Okay. So hizi sehemu tutakuwa tunazigusia gusia huko mbele, herufi fulani inagusa jino fulani na fulani na fulani. So tutayasoma vizuri.
Sisi cha kubeba muhimu zaidi ni hizi sehemu hapa juu, sehemu maeneo 10 katika sehemu 4, okay, ambapo zinatoka herufi 18. Bado dakika ni zangu, so naomba tusome japo herufi mbili leo katika hizi dakika za mwanzo. Okay, inshallah baadaye hapa mashallah tunajua tuna dokta wa meno huku ndani pia, so huenda atatufafanulia vizuri. Haya, tuandalie hiyo mada vizuri zaidi Sajid. Okay. Haya, tusome letters sababu hichi ndo cha muhimu kwetu. Okay? Darasa yetu ni hii makharij hapa kwenye kinywa, oh, ulimi. Muda mwingine sayansi nayo ina kopi kwenye dini, najua. Kwa huku tunagusa gusa pia kidogo kujikumbushia, japo muhimu kwetu ni herufi uitamke vizuri pale. Herufi za mwanzo ambapo zinatoka katika ulimi ni herufi mbili, qaf na kaf. Herufi qaf na kaf, qaf na kaf, qaf na kaf. Kuna tofauti kidogo hapo eh? Muda mwingine unaweza ukasoma usijue kama umetamka qaf au umetamka kaf ikiwa hujazingatia tu kul a'udhu bi rabbin nas, lakini muhimu zingatia sehemu ambapo inatoka ili uweze kuidhibiti pale. Tuanze na hii qaf. Anasema qaf inapotokea ni katika sehemu ya mwisho, sehemu ya ndani kabisa katika ulimi. Okay? Kwa kupanda hiyo sehemu ya nyuma inapanda katika paa la mdomo, katika sehemu laini, inalingana na sehemu laini ile ya mdomo. Sehemu laini tuliwekeaga alama nyekundu hapa katika picha. Qaf ikipanda inakuwa inakwenda kulingana kabisa na hii sehemu laini hapa katika kinywa. Okay. Qaf, qaf, qaf. Kaf, kaf ukitamka yenyewe inasogea mbele kiasi cha kwamba oh, afwan. Inshallah tutazielezea vizuri pia katika picha. Sihitaji tumwache mtu yoyote, ila na imani tutazielewa. Najua kitu kikiwa mwanzoni oh, huenda hujakielewa, lakini mwalimu anapokimaliza oh, kumbe ilikuwa amemaanisha hili. Qaf inapotokea ni sehemu ya mwisho kabisa katika ulimi ambapo ipo opposite, ipo karibu kabisa na ile sehemu laini katika kinywa. Which means hii sehemu laini ni hii sehemu hapa ambapo kimewekwa hichi, you see, hichi kinani kilichowekwa hapa, hichi ni kisehemu laini katika kinywa. Ukigusa ulimi, ukiingiza ulimi wako ndani zaidi, unaweza ukakigusa hicho kisehemu laini. Qaf, qaf, qaf. Kaf, kaf utamkaji wake kwenye maandishi hapa anasema kaf yenyewe inapotoka ni sehemu ya mwisho katika ulimi kama kawaida. Inapotoka qaf na yenyewe inatoka huko huko, ni sehemu ya mwisho, lakini yenyewe inasogea, yaani katika utamkaji wake hiyo sehemu ya mwisho ipo karibu karibu sana na mdomo, yaani sio tena inakwenda kugusa hichi kidude kilaini huku chote, bali yenyewe inagusa kidogo hii sehemu laini na inagusa kidogo hiyo sehemu ngumu katika karibu kabisa na mdomo. Kaf, kaf inagusa sehemu laini, lakini inagusa na sehemu ngumu. Nadhani tutumie mchoro wa picha hapa ili tuweze kuzifafanua vizuri kwa wote. Qaf na kaf ni herufi ambazo zinatoka kwenye ulimi na sehemu ya mwanzo tuanze kama tunaanza mwanzo, afwan, kwenye michoro hii ya picha ninayoshare na wewe hapa.
Nahitaji nianze na wewe kabisa mwanzo tena. Katika ulimi, ulimi una sehemu, una maeneo, nifahamike vizuri hapa. Tunafanyia marejeo ya lesson ya lisan katika mfumo wa picha ili iweze kukufafanulia vizuri zaidi. Ulimi, tumeanza hivyo ulimi, tukasema herufi zinazotoka ndani ya ulimi ni 18, lakini kuna maeneo 10 yanayotoa herufi hizo. Okay. Okay. Hapa mwanzoni kwanza nisikuache. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ndio tunaanza hivi. Tumeongelea tu kwanza, tuko hapa. Qaf na kaf ni sehemu ya mwisho ya ulimi, lakini maeneo tayari tumegusa mawili. Maeneo ni 10, sehemu ziko 4. Twende taratibu tena. Qaf na kaf. Tukiongelea sehemu za ulimi ambapo zinatoka herufi hizo, kuna sehemu 4 kama tulivyozisoma. Ya kwanza ni hii kijani, the deepest part of the tongue. Ya pili ni hii blue, the middle part of the tongue, sehemu ya katikati. Na ya tatu ni hii ncha, the tip of the tongue, ncha ya ulimi. Ya nne, edge of the tongue, hii pink, wigo wa ulimi. Sehemu ni 4. So kutokana na herufi zinapishana pishana, zimezaa maeneo 10. Ni sehemu hizi 4, lakini maeneo yanakuwa 10 kutokana na hii inatoka hapa kidogo, hii inasogea kwa mbele. Qaf na kaf, hapa ndo tulipo tumeyapata maeneo mawili, Qaf na kaf. Kwa makini sana, bado tunamalizia dakika zetu hapa ili kusiwe na maswali ikiwa umeelewa. Qaf na kaf, hizi ni herufi zinazotoka katika sehemu ya mwisho ya ulimi. Tukumbuke tulisoma juzi jana tumesoma nini? Herufi nzito. Juzi tumesoma ghain na kha. Ghain na kha yenyewe zinatoka kwa chini huku hapa, zinatoka huku kwenda kugusa hiki sehemu nacho kinarudigi chini kidogo hivi. Hizo ni herufi za kooni. It means baada ya hizo ndo tumepanda juu kidogo. Ghain na qaf ziko huku, huku tunaita kwenye koromeo, kuna rangi ya blue huku. Kijani hapa ilipoanzia hapa huku kwenda huku ndo tunaongelea ulimi huu. Okay? Ulimi ni hii rangi kama ya carrot. Hii rangi ya blue huku kushuka chini, hii ni koromeo. Zile zilikuwa zinatoka huku ghain na kha. Kwa mbele yake ndo tunapata herufi qaf na kaf. Qaf na kaf. Sehemu nne zinapotoka herufi, ya kwanza sehemu ya ndani kabisa katika ulimi ni hiyo ya kijani. Sehemu ya pili ni katikati ya ulimi. Sehemu ya tatu ni ncha ya ulimi. Sehemu ya nne ni wigo wa ulimi. Sehemu nne. Okay? Ila hizi sehemu zina maeneo 10. Zina maeneo 10. Ukiangalia mfumo huu wa picha, maeneo mawili ambayo tumeanza leo ni hapa, ndio tunayasoma haya. Ni sehemu ya mwisho katika ulimi, lakini kuna maeneo mawili yako ndani yake. It means herufi sio kwamba zinatoka kifasaha, zote zinatoka sehemu moja hapo hapo. Ndio zinatoka sehemu ya mwisho ya ulimi, lakini zinapishana kidogo hapo hapo sehemu ya mwisho ya ulimi. That's why inafanya sauti iwe different, sauti zitofautiane. Tuanze qaf na kaf. Qaf utokaji wake huu ni mfumo wa picha ya mwanadamu. Oh, subhanallah. Ikiwa mtu haoni ubao basi huenda ni mtandao, network. So jaribu pia kubadilisha kutengeneza network. Pole. Qaf Inatoka kwenye ulimi sambamba kupanda juu, usawa kabisa unaolingana nao pale juu, inakwenda kubana pale kwenye ile sehemu laini. Hiyo sehemu nyekundu ni sehemu laini ambayo iko juu. Qaf, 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 aqo. Jaribu kuitia sukuni. Aqo, aqo. Hiyo sauti kubana pale, hakikisha hujaja kuibana huku ikatoka ak, no, au ukashuka chini zaidi huku ukaja kubania huku ikatoka akh, akh, astaghfirullah, pole. Akh, isitoke huko, bali inatakiwa itoke hapa. Aqo, it means ni sehemu nyekundu, ulimi umekwenda kusambamba ikajibana pale. Aqo, so isirudi nyuma. Hiyo ni kama mtu anajitapisha. Mfano wa neno qal, yaqul, jaribu kutamka qal, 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 sauti itokee hapo karibu na kisehemu laini. Qa, qal, wala isije ikatokea huku qal, hapana. Okay, itokee hapa qal, qala, qul, a'udhu, qul. Si inakuwa hizi ambayo sauti yake inasikika kabisa ni kama sauti ya mtu mwenye mafua sijui. Yaqulu, yaqulu tabaraka wa yaqul, qul. Okay, qal, yaqul, au alfalaq, qul a'udhu birabbil falaq, q, q, imetoka vizuri pale pale kwenye sehemu laini ambayo haifai. A'udhu birabbil falaq, unajua umetamka kafu hapo. Birabbil falaq, hapana, huko umeenda tamka herufi nyingine. So zingatia pale sehemu inapotoka. Haya, leo tutatumia muda mrefu naona hapa. Njia rahisi ikiwa unapata tabu na kutamka herufi hii, sikwambii uumwe mpaka mafua ndo ujue kutaweza kutamka, hapana. Unaweza tu ukalala kifudifudi, jidanganye kwa hivyo, and then muda huo hii sehemu inakuwa karibu zaidi hapo, ukiwa umelala kabisa chali, alafu that's why tunakatazwa kunywa maji ukiwa umelala, sababu piti vizuri, hii sehemu inakuwa karibu sana. Qal, yaqul, so unaweza ukajaribu kwa hivyo. Hapo sauti utaipata vizuri sana. Qal na wala sio khal. Hii ni sauti ya qaf. Qaf. Twende kwenye kaf. Kaf inatoka wapi? Kaf, kwa makini sana, that's why tunakuwa tunazitofautisha hizi sauti. Kaf, hichi kisehemu laini na sehemu ngumu katika paa la mdomo, kafu inakwenda kuzigusa zote, inagusa kidogo huku, inagusa kidogo na huku. Kaf, kaf, ak. Jaribu kusema ak, ak, ak. Itie sukun, that way utaisikia vizuri inapotokea. Ak inatokea kwenye sehemu ngumu, sio kule ak, haitoki huko ak. Na hii ni herufi nyepesi. Kaka, kaka, hii herufi hata kwenye Kiswahili ipo. Kaka, kale kakuku kako keupe kako wapi kaka? Kaf ni herufi nyepesi ambayo kila mmoja anaweza kuitamka hii. Kwa sidhani kama kuna mtu inampa tabu. Kaf tofauti na qaf inapotokea. Ak, dhikrak. Allahu Akbar. Dhik, you see, dhikrak. Sifa ya kaf, sifa moja ambayo ipo kwenye kaf, sauti yake inajipush kwenda nje, sio dhikrak, dhikrak, no, dhikrak, hapana, dhikrak. Umeishika lakini inakuwa hivi dhik, dhik, you see, dhik, Inatokea hapa, sauti inatoka hapa kwenye huu njano hapa, inagusa kidogo nyekundu, inagusa kidogo na njano. Dhik, sauti inatokea hapa, lakini sauti yake inajipush kwenda nje. It means sio tu dhik ukakata hapo dhik ri dhik ri dhik ri, no, dhik mwisho. Alam nashrah laka sadrak, sio sadrak umesimama hapo, no. Ina sifa inaitwa hams. Hams ni sifa ya herufi ambayo sauti yake, pumzi yake inajiachia kwenda nje. Pumzi inajiachia kwenda nje. Unaweza ukazipima herufi hizo kwa kutia sukun, weka kiganja chako cha mkono hapa, then pitisha kila herufi moja moja. Herufi ambayo pumzi itagonga hapa ina sifa ya hams. A haitoki nje, a imejikata pale. Ba pia ab, at, ta ina sifa ya hams. At wala sio at ukasimama hapo, no. Ath, ath, you see inapiga huko. Moja hapo pia ni kaf, ak, ak, itoke pumzi gonge. Wa wada'na anka wizrak. See, tumalizie somani, tumalizie kwa kuwa darasa letu sisi ni hili la saa 4 linaanza saa 4 kamili. Naomba tumalizie hapa insha Allah, kisha tutapeana ruhusa. So pumzi inatoka nje katika herufi kaf. Hiyo ni moja ya sifa yake. Usiitamke tu dhikri, no, push kwenda nje. Tuangalie mifumo yote ya picha, ikiwa mfumo wa qaf inapotoka na kaf inapotoka. Qaf inatoka huku, kaf inatoka hapa. Okay, kwa ichunge sana qaf isije kafanana na kaf. Sasa hivi hata Kiswahili zimepewa. Kiswahili inaandikwa Q. Inaandikwaga Q. Japo Quran actually usizoee kusoma misahafu ambayo imeandikwa kwa Kiswahili. Au tuifahamu tajwid. Lengo la tajwid ni uipe kila herufi haki yake. Kadhikrikum, kadhikrikum. Haya maneno nitayatuma kwenye group insha Allah na kila mmoja ayatamke. Kaf, ziangalie kaf. Kadhikrikum, wala sio kadhikrikum. Kwenye baadhi ya makosa nadhani hapo ndo tutakuwa tumalizie na hapa. Makosa yanapatikana katika usomaji, huenda ni wa kwako, huenda ni wa mtu unayemsikiliza, na imani wewe utagundua makosa mengi. Alhamdulillah, kuna brother aliniambia kuna kosa baadhi ya makosa ambayo ameyagundua kwenye usomaji wake. Alhamdulillah, it means ni makhraj, pure greatness, inakunyoosha na unafahamu makosa yako, wapi uitamke kifasaha. Allahumma barik. Too deep kuitamka kafu ikawa umetamkia huko Sheikh. Wewe badala Sheikh uijaze hapa, umeenda kuweka mbwembwe, unairudisha ndani zaidi huku eh? Hii itatoka sauti tofauti, itatoka mimi nina kifua cha karibu kujaribu hii nashindwaga, inatoka qal qal hii qalu hivyo, ukasema ikatoka qa, ikatoka qalu, hapana. Astaghfirullah, isitoke qalu huko juu, umeenda kusogea mbali, umeenda kuitolea huko, bali ijae hapa tu juu, hii sehemu hapa, isifike huko she qalu, hapana. Aina nyingine la kosa katika kaf, lakini before kaf kwanza tumalizie qaf. Qaf, katika makosa ya qaf ni no qalqala. Wewe ukaisoma kaf bila qalqala. Qalqala ni sauti ya kugonga. Herufi tano ambazo zinatakiwa zigongwe. Kutubu jaddu, hifadhi neno laitwa kutubu jaddu. Qaf ta ba jim dal, kutubu jaddu. Sorry, bismillah. Kutubu jaddu ni herufi tano. So qaf ni mojawapo, ukasema tu min sharri ma khalaq khalaq, ukasimama hapo, hapana. Khalaqa, min sharri ma khalaqa, huwa alladhi khalaqa lakum. Tumefanyia mazoezi hii khalaqa. So ukisimama mwishoni inatiwa sukuni, lakini inagongwa khalaqa.
wala sio khalaq. Wako ambao anaona qalqala ni ile herufi sasa anaitolea huko khalaq. No, khalaq sio qalqala hiyo. No, hiyo ni herufi nyingine kabisa. Khalaq, qalqala ni kugonga, she gonga, usisome hii inaitwa sauti ya echo, sio fatha, sio kasra, sio dhamma, gonga tu qo qo d b. Okay, hizo ni herufi tano za qalqala. So ukiwa hujaiweka qalqala ujue umeisoma sio. Hii ni katika makosa ambayo baadhi ya makosa, lakini mengi huenda ukawa unayaona wewe hapo. Kosa lingine ni katika kaf, kaf applying qalqala. Sasa kugonga wewe ukagonga na kaf, hii kaf, sorry, kaf haina qalqala. Faahlake, faahlakenahum, faahlake, unagonga na kaf? Hapana, kaf haipo katika herufi za qalqala. Qalqala ipo qaf, sio kaf. Allahu akbar, Allahu akbar, Sheikh, sio ke, Allahu akbar. Hakuna qalqala katika kaf. Alhamdulillah. Hizo ni sehemu ambazo tumezimaliza. Sehemu ya kwanza ambayo ni tusisahau, ni sehemu ya ndani katika ulimi, deepest part, sehemu ya ndani katika ulimi. Maeneo mawili tumeyatoa hapo. Eneo la kwanza ni qaf, eneo la pili ambapo inatoka kaf. Zimepishana kidogo kwa sababu qaf inatoka inapanda juu kwenye ule ulaini, haigusi ugumu, lakini kaf inagusa ulaini na kwenda kugusa na ugumu. Alhamdulillah. Mpaka hapa naruhusu kuwa unmute, alafu ikiwa kuna mwenye swali ili inshallah tusifike muda mrefu zaidi. Maswali muhimu. Naam, Ukhti Khadija, mbona ume unmute?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi sina swali lakini na sijui niseme kugundua hayo makosa katika hiyo kafu.
Fahamishe.
Usomaji wa zamani badala ya kafu wengine soma kiafu, yani wanaita kiafu. Utakuta hata katika asalamu alaikum warahmatullahi mtu anakwambia wabarakiatu. Kwa hiyo katika makosa ambayo nimegundua na mimi naona hilo moja kama ni kosa.
Allahu Akbar. Yeah, shukran sana. Sahihi. The way tulivyofundishwa madrasa tumesoma zamani sana qaf na kiaf. Actually kwenye herufi tu kutamka unaweza ukaitamka kiaf, okay? Hii ukaitamka qaf, no matter. Lakini ikiwa na fatha, kasra, dhamma, ile sauti ya kiaf na qaf inafutika, inabaki sauti ya qa, qi, qu au ka, ki, ku. Okay? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakiyatu. La, huyu alikuwa anaongea Kiswahili.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Afwan, namuona mwana Mwansiti, afwan, hakuna kuruhusu brother Qasim.
Ustadhi, mbona leo ni kali leo wabarakiatu. Hiyo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanallah.
Ustadhi, naomba kuuliza swali.
Wa alaikum salam Mufti Mwansiti. Naam, karibu.
Asante. Swali hapa kwenye kafu na kafu.
Naam.
Naona kwenye kafu umesema no qalqala, wakati kwenye kafu umesema apply qalqala, lakini wakati wa kusoma khalaq na hii hapa haikuwa inasikika hii kafu, ina maana hakuna qalqala.
Qalqala, yeah.
Sasa hapo ndo nachanganyikiwa. Kule umesema no apply qalqala wakati imesikika kafu, na hapa kwenye kafu umesema apply qalqala wakati kafu haijasikika kwenye mdundo. Ndo hapo nimechanganyikiwa.
Okay, shukran. Shukran Ukhti Mwansiti. Common mistake.
Asante.
Common mistake. Nieleweshe vizuri hapa. No qalqala with sukun. Hilo ni kosa. Hapa tunaelezea kosa, okay? Ukiona umeondoa qalqala, yani no qalqala, hakuna qalqala, ni kosa hilo. Kwa yani tunamaanisha nikiandika qalqala with sukun ina maana ndo nimeweka kosa. Yani kwamba hapo ndo nimeliandika kosa. Lakini hapa imeandikwa kwenye qaf katika makosa Ni kuto kuiweka qalqala, maana yake ni hiyo. Qaf kuto kuiweka qalqala, it means inatakiwa iwepo qalaqo, okay? Au hii ya mbele ikaandikwa kaf, katika kaf au kiaf, applying qalqala, katika makosa ni kuweka qalqala. Okay, so hizi ni makosa, sio kwamba ndo okay hii kaf ndo natakiwa niweke qalqala. Hapana, hili maana hilo ndo kosa lake, haitakiwi iwepo ndani yake. Applying qalqala haipo hapo. Shukran. So unaweza ukarekebisha hapo kama ulikuwa umeelewa hiyo.
Shukran, shukran,
Shukran. Aha, alhamdulillah brother Qasim.
shukran.
Naam, mwalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo upande wa meno hapo hivyo ndio umeniacha kidogo, natafuta mahali natolea hapo kwa meno huko nyuma, sioni meno lete yote kitoka, nimebaki tu na sa sa sa. Sasa sijui hii meno inakuwaje.
Oh, kwamba inatoka kwenye meno gani?
Inatoka meno gani? Hizo meno nazitafuta wapi?
Sahihi. Yeah, mashallah, sahihi. Meno tuliyasoma ile darasa ya meno actually ni kama nyongeza, lakini tutakuja kuitumia kwenye herufi zinazotoka kwenye meno, sio zote ambazo zinagusa meno. Qaf na kaf hazigusi kabisa, zipo ambazo zinagusa meno, mwingine zote, meno karibia yote, lakini sio herufi zote zinagusa meno. That way tukaiita lisani, ulimi. Mbona sio nimegusa ulimi hapo, ndo ingekuwa tabu, lakini meno ni nadra. Somo la meno kuna baadhi tu tutasema hii inagusa meno haya kwa hapa. Okay. Shukran. Alhamdulillah. So na imani tunaweza kusimamia leo hapa.
Ustaz,
Umemute brother Abdul.
Sasa katika zile herufi za zinazotoka katika ulimi ni ngapi? Ni mbili au ni?
Herufi zinazotoka mwisho wa ulimi.
Naam, ziko ngapi?
Yeah, ni mbili tu na ndo tumezimaliza, ni qaf na kaf.
Oh, sawa.
Yeah. Hizo zinatoka kwenye ulimi, mwisho wa ulimi. Tukumbuke tulisoma ghain na kha, hizo sio kwenye ulimi, ndo ziko chini ambapo ndo mwanzo wa koromeo tunasema. Okay, inshallah tusimamie leo hapa nadhani. Wa alaikum salam brother Fahmi. Okay, dakika tunazo. Naam.
Utanisamehe tu kidogo. Unajua kama Abdul na Bwana Kasim hapa wanalalamika Kiswahili, mimi niko mbali sana. Sasa
Nimeelezea Kiswahili.
ya kidogo kwenye hii lisan tujua hapo nijiweke sawa.
Wapi? No. Lisan.
Ulikuwa umesema lisan imegawanyika sehemu 10 juu ya sehemu 4 ya ulimi na ina sehemu 18.
Oh. Okay. Aha, hapo nilikuchanganya.
Nadhani hiyo topic ya juu nilikuwa nasema hivyo.
Yeah.
Alafu ndo tukasoma kaf na kaf. Umesema kaf ina sehemu laini ya juu tu.
Okay, tuielezee hapa kidogo. Nadhani kwenye hii picha hapa. 10 articulation points. Maeneo 10 zinapotoka herufi. Okay? Maeneo, kuna maeneo na sehemu. Mfano, sehemu ambayo tumeisoma ni hii hapa, qaf na kaf. Hii ni sehemu ya mwisho. You see? Kuna sehemu na maeneo. Sehemu ya mwisho katika ulimi kuna maeneo mawili ambapo inatoka qaf na inatoka kaf. Haya ni maeneo. Okay? Kuna herufi ambazo tutasoma zenyewe zinatoka tu sehemu moja, pale pale inapotoka hii na hiyo hiyo inatoka hapo hapo, no matter. Lakini kuna herufi zinatofautiana maeneo kama qaf na kaf, hizi zinatofautiana maeneo. Qaf na kaf. Qaf inatoka kwa chini, that's why inagusa tu hii nyekundu, lakini kaf inatoka kwa juu, that's why inagusa nyekundu na inagusa na njano. Okay? Hayo ni maeneo, lakini sehemu zinatoka sehemu moja, mwisho wa ulimi.
Zinatoka sehemu moja lakini maeneo mawili tofauti. Hapo hapo katika mwisho wa ulimi, ila maeneo ni mawili. Okay? Hiyo ni tofauti. Sitakuwa nimeeleweka tena kwa hapo, nimejaribu kuelezea kwa ufupisho kutokana na mfumo wa picha. Shukran. Okay, inshallah. Na kesho Allah akipenda tutaendelea pia kuwekana sawa. Bado tuko na ulimi, herufi zinazotoka kwenye ulimi. Lengo langu ni wewe ugundue makosa ulionayo. Mwalimu akiwa anakusikiliza darasani atakurekebisha, lakini wewe ukifungua Qur'an kuisoma basi uweze kujikosoa pia. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu Wa Salam.
khairan. Shukran.
Inshallah. One day
In Jannah.
Amin ya Rabbi.
In Jannah.
See you in Jannah inshallah.